Chama cha waandishi wa habari wa kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu Tanzania Ojadat wameitaja hali ya uhuru wa vyombo vya habari nchini kuwa sio nzuri kwa sasa. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Mwanza, mwenyekiti wa Ojadat ndugu Edwin Soko amesema licha ya kuwepo kwa sheria mpya ya vyombo vya habari bado sheria hizo hazifuatwi, kitendo ambacho wamekilaani vikali.
Sisi tunakiri wazi kwamba hali ya uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini sio nzuri kwa sasa, licha ya kuwepo kwa sheria nyingi kandamizi ambazo kwa Kiingereza tunaziita new media laws, lakini bado kumekuwa na mwendelezo wa kuvinyanyasa vyombo vya habari. Tunalaani kama taasisi nyingine zilivyofanya, kwa sababu tulisimama kama taasisi na kuchunguza na kuona kwamba ripoti iliyotolewa kwenye ile kamati iliyoundwa na waziri ambaye wakati huo alikuwa waziri lakini kwa sasa hivi sio waziri, Nape, iliweza kuzungumza mambo mbalimbali na kuonyesha tatizo kwenye dola, hasa kwa kujichukulia maamuzi.
Akitoa maoni ya chama hicho juu ya hali inayoendelea hivi sasa nchini, Soko ametoa mapendekezo kwa vyombo vya habari kuhakikisha vinaimarisha ulinzi kwenye vituo vyao, kuzingatia sheria kwa kuwa na watendaji wenye weledi, kuweka mipaka ya kimahusiano baina yao na wadau na kuitaka serikali kuheshimu uhuru wa habari hapa nchini ili vyombo vya habari viwe chanzo cha kuleta maendeleo.
Kwa vyombo vya habari kupitia mapendekezo yafuatayo. Pendekezo la kwanza ni kwamba vyombo vya habari vihakikishe vinakuwa na ulinzi wa kutosha kwenye vituo vyao ili kuzuia uvamizi wowote ule kwa watu wasiokuwa na nia njema na tasnia ya habari. Lakini pendekezo la pili tunasema vyombo vya habari viepuke kuwa na urafiki wa jirani na wanasiasa au viongozi wa nchi, kwa kuwa kwa kufanya hivyo kuna athiri operesheni za vyombo vya habari. Tunakiuka taaluma inavyotaka. Lakini lingine ni mahusiano ya vyombo vya habari na wadau yawe yana mipaka ili kuepusha migongano au tafulani, hasa kwenye suala la kimaslahi kwenye zoezi wa uchakataji wa habari. Tunafahamu habari ni process, ni mchakato. Kwa hiyo mahusiano yakiwa yana mipaka, hatutaweza kuathiri uchakataji wa habari hadi ikakamilika.
Aidha, Soko ametoa matumaini kwa waandishi wa habari ambao hawajakidhi vigezo vya elimu kuanzia ngazi ya stashahada kuwa tayari chama kimeweka mikakati kikishirikiana na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino ili kuwawezesha waandishi hao kupata elimu, na usaili utaanza tarehe 25 mwezi Machi katika ofisi za Ojadat mkoani Mwanza.
Tumeongea na St. Augustine University, ya St. Augustine University of Tanzania katika campus ya Mwanza ambako ndiyo kituo mama ya kuendesha kozi maalumu ya kuwasaidia waandishi wa habari kufikia katika level hiyo inayotakikana ya diploma, na uzuri wao wanatoa diploma. Kwa hiyo tunatangaza rasmi wale wote ambao wanahisi hawajafikia katika hiyo ngazi wafike ofisini waanze kufanya registration. Kuna fomu tutaziandaa, waandike majina yao ambayo tutayatumia kwenye mchakato wa kukamilisha taratibu za kushirikiana na chuo cha Sauti ili kuwajengea uwezo kitaaluma, kuwatoa walipo kwenda katika ngazi ya diploma.
Rema Evans, Barmedas TV.